Tumekuja na gari tumeacha huko kama kilomita 1, lakini hata sehemu zingine tulizopita ni kama tulilazimisha gari kupita. Vipi upande wa maboresho ya barabara?
Barabara mimi siwezi kuzungumzia barabara kwa sababu viongozi wapo na wapo wanaliona. Kwa upande wa barabara mimi nazungumzia maji. Upande wa barabara viongozi kama wanalisikia hili, na barabara pia linatakiwa kama mlivyoona. Gari haliwezi kupita, ila ni barabara nzuri, hili ni barabara, ni kwa vile kuna maji, ila hili ni barabara.
Maliza na majina yako tena.
Matayo Edwin Spirian, Kumwendo, Ngara, Kagera, Tanzania.
Na huku juu nilipotoka nimepita na gari naona nimepata tabu kidogo. Labda ni kwa kipindi gani barabara hii haijafanywa marekebisho?
Muda mrefu.
Kama muda gani?
Kwa kweli sipodanganya. Hata siwezi kadiria, ila muda upo.
Inaweza kazidi hata mitano?
Miaka. Inaweza itakuwa kama mitano hiyo au minne.
Mitano au minne.
Ikipungua itakuwa minne.
Kwa hiyo shida yenu ni daraja peke yake au na barabara pia iwe inafanyiwa marekebisho?
Yaani na barabara ikiwezekana ni zaidi na barabara. Sema tu yani hapa ndio panatupa shida zaidi.
Mtazamaji wa Simamia TV, hii ni barabara ambayo wananchi wamezungumza imesahaulika ama haijafanywa matengenezo si chini ya miaka 4 mpaka 5, na huu ndio muonekano wake. Sisi kama Simamia TV tumekuja na tumepita, sasa tunakuonyesha namna ambavyo barabara ilivyo, na gari yetu hapa inakwangua rangi sana kutokana na mazingira yaliyopo. Anko G alizungumza na wanaoishi huku wakazi walizungumza, ila mimi nimesema kwa nini nisikuletee uone jinsi mazingira yalivyo na gari inavyopata tabu kupita huku, na ili hali huku wanaishi wa Tanzania na wananchi wa Tanzania na hawa ndio wapiga kura kuelekea uchaguzi unaokuja, na hawa ndio ambao wanalipa kodi kwa nchi hii ya Tanzania.
Oya, si mnaenda darajani?
Kwa hiyo hii inaitwa barabara
ya Mkajagali, barabara hiyo Kigarama.
Kigarama. Na diwani wa Kigarama anaitwa nani? Wa nani wa huko anaitwa nani? Wa Mbuba. Mbuba?
Wa Mbuba.
Anaitwa nani?
Anaitwa David Buzutu.
Sasa barabara nzuri kama hii ya karibu anaacha kutengeneza.
Hivi ile kwa ndo barabara ya lami?
Ndio barabara ya lami.
Nasikia kuna kipindi barabara hii wakati inatengenezwa magari yalikuwa yanalazimika kupita hapa.
Pita hapa.
Kwenda kama anaenda Rulenge.
Rulenge. Sio hapa. Kuna kanjia hapo juu. Tunakaribia kufika. Walikuwa wametengeneza hapo kisehemu fulani, walikuwa wanapandia hapo, yanakuja kutokezea huko juu.
Mimi nadhani alikuwa anavukia huko.
Huko yanakuwa yamezunguka sana kwenda Rulenge.
Tulipofika hapa tukawa tunawaza hapa inapita gari hapa.
Sasa tuiache huko gari.
Ila inachuna rangi, yani inakuaruza tu.
Hii ndo Tanzania.